Hii ni Dira ya Dunia moja kwa moja kutoka hapa London. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, nikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Kwa majina mimi naitwa Kasim Maulidi. Maulidi Idi. Mimi ni mzaliwa wa Kondoa, mkoa wa Dodoma. Wilaya ya Kondoa. Mimi ni Mrangi.
Mrangi. Yeah. Tumeona makomediani wengi sana wanakuja kwa kufuata nyayo za watu, kuigiza sauti za watu. Labda tufahamu kidogo kwa nini wewe hujaamua kuja kivingine kabisa, ukaamua kuja kwa kuigiza sauti ya mtangazaji kinara kabisa Salim Kikeke?
Kiukweli labda naweza nikasema Kikeke ni mtu ambaye navutiwa sana na utangazaji wake. So nilivyoona na kipaji cha kuiga sauti za watu. Kwa hiyo nikaona sio mbaya nikamuigiza Kikeke. Kwa hiyo nikaona namfuatilia then jinsi anavyotangaza nini, kwa hiyo nikaangalia nikawa namfuatilia sana. Basi mwisho wa siku na nikamfanyia mazoezi ndio ikawa hivyo.
So, tumeona makomediani wengi wanakuaga mtu anafanya comedy lakini anakuwa lafu sana.
Kwa sababu mimi siwezi kuwa mchafu, kwa sababu Kikeke mwenyewe mtu anayemuigiza sauti ni smart. Wewe mwenyewe unamuona. Yeah, muda wote suti nini, kwa hiyo lazima niwe smart. Yeah.
Yeah, uko vizuri sana. Sasa utajisikiaje siku ambayo Salim Kikeke atakuita kwenye studio za BBC pale Uingereza, ili dunia nzima iweze kukuona kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao wanafanya comedy kwa kumuigiza mtangazaji kinara kabisa Salim Kikeke?
Passport ninayo. Passport ninayo.
Sawa sawa.
Okay, wewe utakataa kwenda? Asema utakataa kwenda?
Siwezi.
Yaani akisema tu sasa hivi. Kutokana na kuigiza sauti nini na muigiza Salim Kikeke, na kama juzi kati hapa alikuja tuliongea mengi. Kwa hiyo kuna siku nitaenda mpaka London.
Sawa sawa.
Wewe amini hivyo, iko siku. Katika mazungumzo yetu iko siku nitaenda London na nitaingia studio pale na nitapiga sauti pale kidogo.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa sawa.
Yule pacha wangu unajua.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa, kuna kipindi niliona Salim Kikeke amekutafuta baada ya kuona ukimuiga sauti na zile mbwembwe zake za utangazaji pale BBC. Labda kitu gani ambacho Salim Kikeke aliweza kukushauri ili kuhakikisha kwamba kipaji chako kinasonga mbele?
Baada ya kuonana na Salim Kikeke alinishauri vitu vingi sana. Kikubwa aliniambia niendelee hivyo hivyo kukomaa, kwa sababu kuna vitu ambavyo nimeongea naye vingi sana. Ya, kwa hiyo tumeongea vingi na kanishauri vitu vingi. Kikubwa ni juhudi zangu tu mimi mwenyewe, lakini amekubali.
Sawa sawa.
Kakubali naweza.
Kwamba kijana unaweza.
Kwa hiyo ni juhudi zangu sasa mimi kuonesha ubunifu wa hali ya juu.
Sawa sawa.
Ila amekubali kwamba naweza.
Okay, sawa sawa. Sasa kulingana na kipaji hiki ulichonacho cha kuigiza sauti ya mtangazaji kinara wa BBC Salim Kikeke, je, unaweza kumfundisha mtoto wako au ndugu yako yoyote ili afuate nyayo zako?
Labda unaweza nikasema kipaji hichi sio kipaji cha kwamba unaweza kumchukua mtu labda ukamwambia nawe igiza sauti. Hapana. Naweza nikamfundisha mtu hapa kuigiza sauti hata mwaka mzima asiwezi. Sababu hichi ni kipaji cha kipekee. Sio kama muziki. Hichi ni kipaji cha kipekee yani.
Sawa sawa.
Ndio maana unaona tupo wachache. Sasa lakini muziki msanii anaweza akapelekwa studio akafanyishwa mazoezi ndani ya wiki mbili tu akawa msanii tayari. Lakini hichi hata mwaka mzima nimfundishe. Kama ana kipaji cha kuigiza sauti hawezi. Labda kama ana idea ya kuigiza sauti, kwa hiyo anataka tu aongezewe vitu. Yeah.
Sawa sawa.
Lakini hichi ni kipaji cha kipekee.
Uko na PTV Tanzania muda huu. Sasa tungependa kufahamu kwa nini labda uliamua kuwa comedian kwa kuigiza sauti ya mtangazaji Salim Kikeke?
Kiukweli sio kwamba naweza sauti ya kumuiga Kikeke tu. Nina kwanza kabisa kabla ya kumuiga Salim Kikeke nilikuwa namuigiza Mheshimiwa Rais Magufuli. Hiyo ndo sauti yangu ya kwanza kabisa ambayo nilikuwa Naifanyia mazoezi na nikaiweza hata kabla hajawa rais. Nilikuwa nafanya mazoezi ya kumuigiza Magufuli kwa sababu nilikuwa nampenda sana Magufuli kipindi akiwa waziri wa ujenzi. Kwa hiyo baada ya hapo nikawa na muigiza igiza taratibu, nikaja baada ya kuwa rais nikawa sasa ndo namuigiza serious sasa. Nikajiona kumbe naweza kuigiza sauti paka ya rais. Kwa hiyo nikawa naigiza ya rais, ikaenda ikaenda, nikavutiwa tena na Kikeke, nikawa naigiza tena Kikeke ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo na sasa hivi na sauti nyingi naziweza.
Umeniambia kwamba kuna kipindi ulikuwa unaigiza sauti ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Joseph Pombe Magufuli. Tufahamu kidogo ilikuwa kuwaje mpaka ukaamua kuacha kuigiza sauti ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Joseph Pombe Magufuli?
Sauti ya Mheshimiwa Rais sio kwamba niliacha kuigiza. Mpaka leo naigiza, na ukiangalia akaunti yangu kuna sauti ya Mheshimiwa Rais, lakini hichi ni kipaji. Mimi Mheshimiwa Rais namuigiza kwa sababu ni kipaji hichi. Salim Kikeke namuigiza. Yani mtu yoyote mashuhuri na nikimfanyia mazoezi na namuigiza sauti yake.
Tumeona makomediani wengi sana wanakwama, na maanisha kwamba wanashindwa kuendeleza vipaji vyao. Sasa tungependa kufahamu kwa kupitia
Siwezi kusema kwamba wanakwama. Unapokuwa na kipaji ni labda naweza nikasema tena juhudi. Ukiwa unaonyesha juhudi kwamba leo ubunifu una, labda kama unaigiza sauti, umeigiza sauti wiki haijaisha umetoa sauti ya kiongozi fulani, labda comedy fulani. Kwa hiyo watu wanakuwa wachoke, wanaifuatilia akaunti yako. Kwa hiyo ni juhudi yako tu mwenyewe. Ukitaka kukwama wewe ni wewe tu mwenyewe kwamba usiwe na juhudi, lakini ukiwa na juhudi basi utafika mbali.
Sawa sawa.
Ni kujituma tu. Kwa hiyo ukishajua una kipaji, kwa maana hicho ulicho nacho.
Aha, sasa watazamaji wa PTV Tanzania na wadau wote ambao wanakutizama sasa hivi wangependa kufahamu vipi kuhusu ushirikiano wako na makomediani wenzako?
Mimi ushirikiano mzuri. Kama ukiingia katika akaunti yangu ya Instagram, kuna klipu kadhaa nimecheza na JK Comedian. Kwa hiyo ni mtu ambaye tumeshirikiana, japokuwa vipaji vyetu vinafanana, lakini tumeshirikiana vizuri na mpaka leo tunaendelea kushirikiana. Kwa hiyo kama kuna kitu labda tunataka tutoe sauti ya watu labda tofauti tofauti, tunaitana, tunakaa, tunatengeneza sauti ya watu. Hii ni Dira ya Dunia moja kwa moja kutoka hapa London. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, nikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Rais Donald Trump wa Marekani amemfuta kazi mwanasheria mkuu kupitia ukurasa wake wa Twitter, na wanasheria wengi wamepinga kauli hiyo ya Rais Donald Trump. Tuna mwanahabari wetu Zuhura Yunus akiwa kule Los Angeles. Ana haya kutuambia. Zuhura, hali ya siasa ikoje huko Marekani na mengine mengi? Na sasa moja kwa moja mtazamaji, twende kwake Zuhura Yunus kwa habari kamili. Lakini pia unaweza kutufollow katika Instagram bbcswahili.com na Twitter bbcswahili.com, pia Facebook bbcswahili.com, na tutausoma hapa ujumbe wako na mengine mengi. Hii ni Dira ya Dunia moja kwa moja kutoka hapa London. Tutarudi hivi punde kwa habari kamili. Asante, usiondoke.
Bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, kweli huyu jamaa anafata nyayo zile zile. Lakini kuombe tu ndugu mtazamaji wa PTV Tanzania, nadhani huyu jamaa ukimwangalia kuna kitu ambacho unajifunza hapo. Kwa sababu vijana wengi mnakata tamaa, vijana wengi pia mnaogopa kusubutu, wanasema kufata nyayo za mtu fulani. Lakini huyu jamaa unavyomuona hapa anafata nyayo zile zile za kinara wa BBC Salim Kikeke. Nadhani ukifata nyayo za Salim Kikeke ni lazima utimize malengo yako na ndoto yako itatimia.
Hii ni Dira ya Dunia moja kwa moja kutoka hapa London.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, nikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.